Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Riziki Pembe, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Comrade Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mheshimiwa Paul Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, mwenyeji wetu. Mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa Bi Susan Ngongi Namondo. Waheshimiwa mabalozi mliopo, viongozi wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, upo hapa leo kutuongoza katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani chini ya kauli mbiu inayosema wanawake na wasichana mwaka 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Wanawake oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, kabla ya kuendelea na ratiba, naomba uridhie tuwakaribishe viongozi wetu wa dini kwa ajili ya dua na sala fupi.
Asante Mheshimiwa Rais, niombe uridhie niweze kumkaribisha Sheikh Hamis Kasim Mwadago kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa dua fupi. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi. Asante, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na meza kuu yote, itifaki imezingatiwa. Leo tuko ndani ya siku kubwa sana, kwa maana ni siku ya kumtukuza mwanamke. Natamani tungekuwa na mafunzo yetu ya kiroho ya kuwafundisha watu kuwa na hurma. Kinyume cha hurma ni ukatili. Hurma ambayo tungeifundisha tukamfanya kila mmoja kwa kupitia imani na kwa kupitia kiroho awe akimuona mwanamke awe anampenda kwa mujibu wa maumbile yake bila kujali dini, rangi, kabila na utaifa. Yuko mama mmoja aliwahi kuulizwa, katika watoto wako ni nani ambaye unampenda zaidi? Mama akajibu akasema, yule ambaye ni mgonjwa nampenda zaidi mpaka apone. Wakamuuliza tena, ni nani unayempenda tena zaidi? Akasema, ni yule ambaye niko mbali naye mpaka arudi karibu yangu. Wakamuuliza mara ya tatu, ni nani unayempenda zaidi? Akasema, ni mdogo wao mpaka akue. Hizi ndiyo hurma za kina mama. Nataraji kwa hurma hizo, Mheshimiwa Rais, tutafaidika na mambo yako mengi inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naomba tuombe. E Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, tunakuomba ubariki mkutano huu wa kina mama. Yote yale ambayo yatafundishwa na kusemwa yaingie kwenye fikra zao ili yakasaidie jamii, na baada ya hapo tukiondoka kwenye mkutano huu turudi salama majumbani kwetu na tukazikute familia zetu zikiwa salama. Mwenyezi Mungu, tunakuomba umbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wateule wake wote. Tunakuomba Mwenyezi Mungu wape afya njema, uwatie nguvu, uadilifu, uaminifu, busara, upendo, subra na hikma na huruma katika kuwatumikia jamii ya Watanzania. Mwenyezi Mungu, tunakuomba viongozi wetu waendelee kuilinda amani na usalama wa nchi yetu ili tuendelee kuwa watulivu na tuwe ni mfano katika nchi za Afrika Mashariki. Mwenyezi Mungu nakuomba wafanye Watanzania wote wawe na uzalendo wa kupenda nchi yao na kupenda rasilimali zao na kupenda vitu vyao. Mwenyezi Mungu libariki jiji la Arusha. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Mwenyezi Mungu ibariki Afrika Mashariki. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amen. Asante sana Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, niombe uridhie niweze kumkaribisha Baba Askofu Mkuu Isaac Amani kutoka Kanisa Katoliki Tanzania Teki kwa sala fupi. Karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima MB, Mbunge, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, itifaki ikiwa imezingatiwa, mabibi na mabwana, leo tunaadhimisha kimataifa siku ya wanawake tukiongozwa na kauli mbiu wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Sisi Wanaarusha tunayo bahati kubwa na kipekee ya kuwa na adhimisho hili kitaifa hapa kwetu, tukiongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumshangilie Mungu kwa tukio hili kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tumpongeze pia rais wetu ambaye yuko nasi, tukiombea taifa letu liweze kuwa na mshikamano na upendo wa kuimarisha kila raia. Tunawapongeza pia wanawake wote kwa siku ya leo, ni siku yao. Tuwashangilie wanawake wenye kutoa malezi bora kwenye familia zetu. Nashukuru kutoa nafasi hii adhimu ya kusema neno kuhusu siku hii ya kimataifa ya wanawake. Siku hii imekuwa ikiadhimishwa sasa kwa zaidi ya miaka 100. Kwa baadhi ya nchi, wanawake waliandamana kupinga vita, kama vile wakati wa vita vya kwanza waliandamana wakipinga vita, na mpaka leo hii wanafanya hivyo kule Kongo, wanaandamana wakipinga vita kwa sababu vita vinaua na kuangamiza uhai. Wengine waliandamana kupigania haki na usawa wa wanawake na wanaume, na wengine waliandamana kushangilia mafanikio ya wanawake na kuchochea fikra za kutambua na kuheshimu haki na usawa wa jinsia zote bila ubaguzi. Ndugu zangu, siku ya leo tunajiuliza, Mwenyezi Mungu anataka tumuelewe vipi mwanamke? Mungu ameagiza nini kuhusu mwanamke? Baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba Adamu, Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ni kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18 na 21 hadi 24. Ndugu zangu wapendwa, fundisho hilo ni kwa watu wote na kwa nyakati zote. Ni muhimu tujiulize, Mungu amepanga nini kumhusu mwanamke na mwanamume? Pia tujiulize kama desturi na mila zetu zinaendana na mpango na malengo ya Mungu Kuhusu tunavyopaswa kuelekeana. Tangu mwanzo Mwenyezi Mungu aliweka ufanano, aliweka umoja, aliweka usaidizi, aliweka usawa, aliweka haki, aliweka uwezeshaji kati ya jinsia mbili, sio jinsia tatu wala nne